Saa 2 hajatoa miguu. Nikaambia wafanyikazi, hebu twendeni tuangalie Huyu kijana akakuja akashika
ng'ombe. pembe.
Huyo Mmasai akaingiza mikono. Tukaanza sasa ni kuzalisha. Tukatoa wa kwanza. Wakati tulitoa mtoto wa kwanza, tukamuona, ai, tukajiuliza, hiyo mimba yote hivyo, aka kadogo hivi ndivyo kamezaliwa. Tukasema ni hivyo, lakini Mmasai wetu bado akaniambia, nilisikia miguu zingine na akacheka. Nikamwambia, sasa unacheka nini? Wache ujinga, haiwezi zaa tatu.
Hii ng'ombe yako iko na majina?
Hii ng'ombe nilikuwa nikiita Masai, but for now namuita Blessing. Kuna time alikuwa mgonjwa sana. Daktari akani advise nimuuze. Nikaita wanunuzi wale wa kuchinja. Alikuja akaniambia huyu ng'ombe atanipea 17,000.
17,000?
Mwambia hapana. Heri afe nichinjie mbwa wangu wale. Ni mafi ya kuku.
Mafi yenyewe?
Hii ya Wahindi. Wakikula wakuli yote. Kwa livestock hii inakuwa ni protein, calcium kwa ng'ombe.
Kwa saa hii niko Malaa. Hapa kunaitwa aje, mama?
Mukengesia.
Mukengesia.
Eh, kana India.
Kana India. India ama kana India?
India.
India.
Ũtũi wa India.
Wa India. Na sasa hapa tumetembelea mkulima. Mnaona? Hebu kujeni niwaonyeshe. Mnaona hizi ni ndama, hizi ni tatu. Mnaona hizi ndama ziko hapa? Hizi ni ndama tatu ziko hapa. Hizi.
Triplets.
Unaona? Hizi, acha aka kasimame. Hebu simama.
Kuna first born.
Huyu ndiye first born.
First born ni huyu amelala.
Huyu amelala huyu. Huyu ndiye first born. Mnaona wako healthy kabisa. Hizi ni za mama mmoja. Unaona? Hizi zote ni za mama mmoja. Zilizaliwa siku moja, zote tatu hivi.
14.
Mama yao ndio huyu mnaona anakula wapi? Ndio huyu mnaona anakula kula hapa kidogo. Mam, hebu ambia watu kwa majina wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Naomi Isaiah.
Naomi Isaiah.
Isaiah. Yeah.
Mam, umetoka wapi?
Nimezaliwa Mtito Andei, lakini nimeoleka huku Tala.
Tala.
Eh.
Kwa hivyo hii ni Tala hii.
Huku ni Tala. Kwa mzee ni Tala, but tukanunua hapa Kandafu.
Oh, mkanunua hapa.
Eh.
Sasa kwa siku ya leo ndio tutakuwa tunabonga story na yeye 1 2 3. Atuambie alianza aje kwa ukulima, amefika wapi, hii baraka Mwenyezi Mungu alimpatia ilikuja aje. Mam, nasikianga wanyama wanakuanga na majina. Hii ng'ombe yako iko na majina?
Hii ng'ombe nilikuwa nikiita Masai, but for now namuita Blessing.
Blessing. Kwa nini ulikuwa unamuita Masai mbeleni?
Nilikuwa namuita Masai kwa sababu nilinunua kwa Masai fulani na breed yake ni ya Kimasai. So nikamuita Masai. Na ako na msichana nilikuwa namuita Mwitu.
Ako na msichana wake sasa.
Ako na msichana wake karibu kutoshana na yeye na ninamuita Mwitu.
Na mbona ukakuja ukachange jina ukaanza kumuita Blessing nini nini?
Blessing nilichange hiyo jina that night 14th June. Kwa vile alinipea our triplets.
Hao watatu.
Na hiyo jina Blessing nimekuja kwa sababu amenibless. Kuna time alikuwa mgonjwa sana. Daktari akani advise nimuuze.
Mwaka gani sasa?
Ilikuwa 2 years back. Nimuuze. Nikaita wanunuzi wale wa kuchinja. Wakati nilimuita alikuja akaniambia huyu ng'ombe atanipea 17,000.
17,000?
Nikamwambia 17,000. Akaniambia ndio. Mwambia hapana. Heri afe nichinjie mbwa wangu wale.
Kwa hivyo ulikataa kuuza?
Sikumuuza. Tukakaa, tukakaa, alikuwa na ndama mdogo huo wakati. Alikuwa ameshakata maziwa. Akapona. Wakati alipona, maziwa ikaanza kurudi tena. Akanyonyesha. Aka watoto kakanyonya, kakanona, nikakauza 70,000.
Ako katoto kadogo?
Eh.
Kakiwa kadogo bado?
Akakuwa kadogo, kalikuwa kamekuwa kakafikisha at least 1 year.
Oh.
But akakuwa ni mkubwa kwa sababu sijawahi kamua mama yake. Na amerudisha maziwa. Akakuwa nikamuuza. Sasa tukakaa, tukakaa, tukangoja Masai apate mimba. Tukakaa, tukakaa, hakupata mimba. Tukakaa sana.
Hataki kubeba mimba.
Sasa alipata mimba huu wakati wa kiangazi kwa sababu kuna unga nawapea. Hiyo unga ni mafi ya kuku.
Ati mafi ya kuku?
Ni kinyesi ya kuku.
Hebu tunaweza ingia huku ndani, si tuingililia hapa hivi. Tunaweza ingililia. Cameraman atafanya kazi yake huko. Hii ndio, hebu tufungulie. Ya tuingililie hapa.
Hana shida, ni mpole.
Naweza funga?
Eh, funga. Kuna hii ni mafi ya kuku.
Mafi yenyewe?
Hii ya Wahindi.
Wakikula hawakuli yote. Wanakulanga wakipupu hizi za nyama. Si unaona?
Oh.
So, na wameweka hizi machungwa za mchele, si unaona?
Eh, naiona hapa kuna ni za mchele.
So Kwa livestock, hii inakuwa ni protein, calcium kwa ng'ombe. So wakati wa kiangazi, wakati hakukuwa nyasi, hii ndio nilikuwa nikiipea.
Na ikasurvive.
Na ikasurvive. Juu hakuna ng'ombe hata ya moja ilikufa. Wale wengine walihamisha, sisi hatukuhamisha.
Nayo hii ni nini?
Hii ni dairy meal na hii nimechanganyisha. Na ile ni chumvi yake.
Hii chumvi inaitwaje kwa lugha ya Kiingereza?
Hii ni ile inapewa ng'ombe wakati ananyonyesha.
Ndio aongezee maziwa.
Eh, ni salt broth.
Oh. Haya, ng'ombe ndio hii sasa.
So Hii unga pia ni kama imesaidia. Kwa sababu ukipea hii unga, ndama zinazaliangwa zikiwa healthy na zikiwa kubwa.
Kubwa.
Alafu inanonesha. Hii unga inanonesha.
Inanonesha ng'ombe.
Juu inapea Ng'ombe protein na calcium, inakuwa huwa wakati haiwezi kula karatasi.
Na sasa niko na swali. Hii mimba yenye imezaliwa sahii ya hawa watoto watatu ndio ilibebwa wakati wa kiangazi ama?
Ilibebwa wakati wa kiangazi last year.
Okay. Na ilizaliwa, ilizaa siku gani?
Ilizaa 14th. Sunday.
This month.
Sunday.
Sunday.
Sunday 14th. Tukiamka Monday kwa sababu ilianza 6, ikamwaga maji. 7, nikakuja nikaangalia nikapata hakuna kitu imetoa. Saa 2 nikakuja nikaangalia hakuna kitu imetoa. Nikaambia wafanyikazi.
Wow, kumbe uko na mbuzi. Acha kwanza. Maana naona uko na mbuzi huku. Hebu oneni wakulima wenzetu bana. Hebu oneni hizo mbuzi venye ni mingi. Wow, wow, wow. Congratulations.
Thank you.
Kweli, kweli uko serious na ukulima.
Niko serious, lakini kondoo nilikuwa na almost 200.
Kondoo 200?
Na wakati wa kiangazi, wakati nyasi ilikauka wakakufa. Juu kuna dawa tulisikia Wamasai wakituambia tungefaa tu vaccinate. Juu haikuwa hao wangu peke yangu, hata hii kijiji kuna wale wao tu walikufa.
Wow, wow, wow. Kwanza, so sasa hizi ni mbuzi zenye zimebaki na kondoo. Na kuna zingine bado ziko kwa barabara ama ni hizi?
Hizo zimeingia, hizo ni mbuzi na kondoo. Zile zinakuja ni ng'ombe.
Ni ng'ombe.
Eh.
Wow, sasa ikazaa date 14. Na hata haikai kama imezaa.
Acha Rex aingie huko.
Hata haikai kama imezaa hii ng'ombe.
Ni kupea chakula.
Wow.
Juu wakati alizaa, juu alimwaga maji mingi. Unajua kila mtoto ako na nini yake. So, sijakumalizia story vile alianza kuzaa. Saa 2 hajatoa miguu. Hakuna kitu ametoa. So, nikaambia wafanyikazi, "Hebu twendeni tuangalie Huyu kijana akakuja akashika
ng'ombe." pembe.
Huyo Mmasai akaingiza mikono. Tukaanza sasa ni kuzalisha. Tukatoa wa kwanza. Wakati tulitoa mtoto wa kwanza, tukamuona, ai, tukajiuliza, hiyo mimba yote hivyo, aka kadogo hivi ndivyo kamezaliwa.
Mkafikiria mmemaliza?
Hatukufikiria tumemaliza kwa sababu Mmasai wetu alituambia, hii ng'ombe itazaa mapacha. Mzee akamwambia, "Hapana, itazaa mmoja mkubwa, tubet." Ikashindikana, wakawa hakubet. Ai, dakika dakika tukaona akifanya miguu hivi. Akalala chini. Kijana akashika pembe tena. Mtoto ndio huyu tukashika. Tukang'ang'ana. Tukang'ang'ana juu alikuwa amekuja vibaya. Mguu mmoja na kichwa. Hiyo ingine ilikuwa imerudi. Ai, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana. Mzee akakuja. Akaniambia, "Hii ng'ombe kako na mguu mmoja mbele." Nikamwambia, "No, haiwezi kuwa. In Jesus name, ako na wote. Tung'ang'aneni na umvute vile ako, atakuja." Wakavuruta. Wakatoa. Akapata ako sawa. Nikamwambia, "Ndio hii iko sawa. Ulikuwa unasema iko na mguu mmoja, mmoja haiko. Iko sawa." Si sasa hapo tukapumzika. Tukasema ni hivyo. Lakini Mmasai wetu bado akaniambia, "Nilisikia miguu zingine," na akacheka. Nikamwambia, "Sasa unacheka nini? Wache ujinga. Haiwezi zaa tatu." Akacheka. Nikamuuliza aje? "Mamu, nakwambia nimesikia miguu zingine."
Hebu tufungulie hawa waingie kidogo.
Nikamwambia,
Wacha tuwafungulie waingie. Usitoke.
Wacha huyo Akusaidie.
Usitoke. Hebu waingize huku ndani. Najua hata mimi naogopa ikinigonga. Wacha ikae huko kwanza kidogo.
Nikamwambia, "Hapana, haiwezi zaa ndama watatu." Mi nikaenda kwa nyumba.
Wow.
Mzee akaingia loo. Kidogo kidogo nikiwa kwa nyumba, "Kuja, kuja. Ni nini? Mwingine ndio huyu." Nikapata huyo ameshatoka.
Iya.
Watatu sasa ama wa pili?
Watatu.
Wow.
Watatu sasa.
Na kati ya hao watoto wote watatu, sahii unaweza identify mwenye alikuja wa kwanza?
Mwenye alikuja wa kwanza ni huyu.
Mgani huyo?
Anaitwa Saa.
Huyu ako katikati huyu.
Huyu ndio wa kwanza.
Anaitwa aje?
Anaitwa Saa.
Saa.
Huyu ni wa pili, anaitwa Salamu.
Salamu.
Na ule ni wa tatu anaitwa Salim.
Salim. Saa, Salamu na Salim.
Yeah.
Wow. Na mbona, hebu niulize, mbona hawatoshani? Kuna kamoja kadogo, huyu ni mkubwa kuliko wale wengine.
Huyu ndio alikuwa katikati. Huyu ndio alikuwa katikati. Sasa Huyu ndio wa pili sasa mwenye alitusumbua.
huyu ndio alizaliwa wa pili. We. Haya, wa kwanza alikuwa mgani?
Wa kwanza ni huyu.
Huyu. Na ule ndiye alikuwa wa mwisho. Wow. Wow. We, wakulima. Sasa hebu niulize, baba ya hawa watoto, ulikuwa umefanya kununua hiyo mbegu ama mbegu bado ni yako?
Baba ya hawa nilinunua wakati wa kiangazi ya 2022. Kakiwa kadogo. Kakiwa at least like 1 year. Nikamnunua 16,000. Juu huo wakati Wamasai walikuwa wanauza ng'ombe kwa sababu hakukuwa nyasi. Ni ile wakati kulikuwa kumekauka Kenya.
Kabisa.
Kulikuwa kumekauka kabisa, tukakanunua. Na ikakua. Huo wakati nilikuwa na ndume. Wakati ilizaa, wasichana wake wakafikia mahali pa kuzaa, nikamuondoa.
Mkamuondoa.
Sasa ameachia nani? Ameachia huyu Chuma. Tunamuita Chuma. Akaachia Chuma. Chuma sasa si ndio amebreed.
Wow. Wow.
Sasa naye akifika, akianza kuzaa na wasichana wake namuondoa. Kuna ule anamfuata sasa, anaitwa Katito.
Hebu niulize. Sasa umesema mwenye amefuata huyu ama mwenye amefuata hawa? Kuna mahali sielewi vizuri hapo.
Nasema kuna huyu baba ya hawa.
Ya hawa.
Akizaa afikie mahali wasichana wake ataanza kuzaa na wao, nitamuondoa.
Oh, sasa hebu niulize. Kwa hivyo ng'ombe haifai izae na watoto wake?
Haifai kuzaa na watoto wake, hiyo ni inbreeding. So itaanza kuzaa vitu hazina nguvu, zingine zikikufa.
zenye hazina Kwa hivyo ni the same tu na watu.
Ni vile, ni kama watu, hata kuku. Huwezi zalisha jogoo na mama zake. Vifaranga wanaanza kufa tu.
Ai, mi sijaijua hivyo.
Sasa ukicross breed, hiyo cross breeding.
Kwa hivyo ukitaka mifugo yako kama ng'ombe, mbuzi, nini, wakue vizuri, hufai ku cross breed.
Hufai ku inbreed.
Ku inbreed. Yeah. Inbreed ni ile ya hapo nyumbani.
Inbreeding ni ile
imezaliwa hapo na inazaa na watoto wake.
Anaanza kuzaa na sisters, anaanza kuzaa na brothers, anaanza kuzaa na mama. Hiyo ni inbreeding. So unatafuta mbegu kutoka nje, unaleta.
nje,
That is cross breeding. Sasa huyo ndio ana cross. Akifikia mahali atakuja wasichana wake waanze kukua wakati wa umri wa kupata mimba, nitamuondoa. Ama pia nimcastrate. Kama Akae hivyo.
akae hivyo. Na hakuna njia yenye unaweza mzuia yeye mwenyewe asipande hawa watoto wake?
Huwezi zuia kwa sababu wangu sijatenganisha, wanakula wote pahali pamoja. Ingekuwa ninatenganisha wasichana wenye wanazaliwa peke yao, mama peke zao, dume peke yao, ingekuwa at least hapo unaweza control. Lakini unaona zangu ziko tu pamoja, siwezi control. Lazima nitafute mbegu nje.
Na hebu niulize swali ingine. Hapa naona uko na zizi ya mbuzi na kondoo.
Hiyo ni Galla goat na Dorper.
Na Dorper. Aya, apart from hiyo naona uko na zizi. Cameraman, hebu zunguka hivi. Hebu zunguka hivi. Apart from hiyo naona uko na zizi ingine hapa hivi.
Hiyo ni ya ng'ombe.
Hii ni ya ng'ombe sasa.
Sasa wenye wako malishoni.
Wanalala hapa.
Hao wanakuja watalala hapa.
Hapa. Ehe. Hebu na mbona ukachagua wasilale mahali pamoja na mbuzi?
Si ng'ombe zitaweza vunja wakati kuna nini? Mating. Si wataweza vunja mbuzi miguu. Haya, si unaona mbuzi wakati kuna mvua. Mbuzi haipendi maji miguu zake. Inashikwa na ile foot and mouth. So mbuzi naye na pneumonia inakufa haraka na maji. Na hapa
kukinyesha matope,
kukinyesha nayo. Matope inakuwa inabidi unajituma tu, unatoa gumboot, unaingia. Unaingia tu kwa matope. But kuna vile tutaweza tengeneza. Unajua sijakaa kwa hii zizi sana. Juu nilianza ufugaji 2019. 2019 nilianza hapo. Zizi ya kwanza Hapo tumetoka.
kadogo, ilikuwa mahali tumetoka hapo.
Nilianza tu na kang'ombe kamoja.
Sasa uko na ng'ombe wangapi?
Niko na almost 90.
90?
Yeah.
90? Wanalala hapa?
Watalala hapa.
90? We, we, wale wakubwa ni wangapi?
na we, Wale wakubwa wako 60 something.
60 something. Hao wengine ni wadogo.
Lakini siwezi sema wakubwa na wadogo kwa sababu wameshaenda pamoja.
Juu wote ni ng'ombe.
Sasa wale nitasema wadogo ni hao wameachwa hapa. Na ile ya grade, nilikuwa na ng'ombe ya grade, nikaona grade siwezani.
Uwezani. Hebu ni
Niliipea mimba hii kushika, Ile stress ya kutafutia chakula.
Haikushika. Lakini mbona ile ni ya kiume?
Lakini iliniachia mbegu. Hiyo ni mbegu sasa ita breed hapa.
Ita breed hapa sasa.
Kwa sababu ukicross breed Sahiwal na grade inakuletea Simido. Simido ni ng'ombe mkubwa na maziwa mingi. So hii ni aina ya Simido. Si unaona hana hii nungunungu?
Ana.
Ana.
By the way. Mbona nikiangalia mbuzi zako kwa masikio naona umeweka sijui ni tags ama ni nini za yellow, ni nini hizi?
Zinaitwa Ear tags. Ear tag.
Sasa hiyo ndio nambari yako.
Hiyo ni alama tu. Ikipotea utasema alama yako ni gani.
Na sasa hiyo alama unawekanga kila mbuzi na namba yake ama zote zinafanana?
Sichagui kwa wakati huu. Ni tu nikiona yenye imezaliwa ninaeka. Hata kuna wale wameenda ng'ombe nimeweka ear tags. Na bado kuna ile ya kuchoma.
Ile ya kuna jina fulani inaitangwa
Hiyo ya kuchoma. Pia nachoma, ninaweka jina ya mzee.
And between the two, which is the best?
Ya kuchoma ndio best kwa sababu haitoki. Hii inatoka.
Na hii ndio upate.
Na hii ikipotea, tuseme maybe mtu ameiba, anaweza kata hiyo masikio tu na ibakie hivyo. Lakini hiyo ya kuchoma ni mzuri.
Na swali lingine. For example, hii tag unaenda kuinunua tu kwa duka ama unaipata aje?
Hii kwa vile ninahitaji mingi, nina order online. Yeah.
Kwa hivyo unanunua online?
Juu niko na hiyo mashine ya kupress unaweka. Hata kama ziko na hoof imekuwa kubwa, kuna hoof cutter. Na pia niko na ingine ya kuweka kondoo mkia. Si unaona kondoo hazina mikia?
Ni by the way, nimeona kondoo zako umekatakata mkia.
Hazina mkia.
Na ni kwa nini kondoo huwa inakatwa mkia?
Unajua ukikata hiyo mkia inanona. Hicho kimukia kinaifanyanga hivi kinakonda. So Dorper unakata kamkia. Hebu nikuonyeshe kama hapa vile nimeweka.
Hebu acha tuone. Kama hii.
Kama hii. Si unaona kuna kampira.
Au kampira sasa hapa.
Sasa kuna mashine ya kuweka pia.
Kwa hivyo si eti unapanua na mkono unaweka.
Hapana, kuna mashine naweka, napanua, ninaweka.
Unaweka. So hii itakatika pole pole.
Inakatika polepole. That is to make work easy.
Kakiwa kadogo. Na ikiwa kubwa huwezi kata.
Ikiwa kubwa ni vigumu kukata unless ukate na kisu ukiwa umechoma. Lakini ni vizuri kukata wakiwa rika hii. Si unaona wako at least wako beautiful.
Na pia Kwa hizi za kike inasaidia wakati wa mating.
Wakati wa mating, si ndio? Si unaona ndume yao ndio hiyo.
Wow. Na sasa kuna mkulima ako hapo na ameona uko na mbuzi mzuri, ameona uko na ng'ombe. Hao ng'ombe wengine lazima tutaenda mahali wako huko tukawaonyeshe. So kuna mkulima ako hapo anataka mbegu ama maybe anataka umuuzie nini, unaweza mwambia aje ama unaweza kubali kitu kama hiyo?
Kwa kondoo saa hii siwezi uza na mbuzi. Unaona walikufa wakati wa kiangazi wakabaki yao. So hata mimi I need another 20
Goats.
Ewes wa kike kondoo. Ndio at least nione kama nitafikia mahali niliachia.
We. Unataka aje? We. Sasa hii nayo ni breed gani?
Hizi ni hizi za kienyeji nilinunua tu ya ya kuweza kukata.
Oh, ya kuchanganya na hizi zingine.
Hapana, nimemfinya. Juu sitaki.
Na sasa niulize hii mbuzi, for example, hii ndume hii.
Hiyo si unaona ni gala.
Gala. Hiyo kwa sasa kwa market inatoka how much?
Hiyo si unaweza ipata na 50.
50,000.
Juu ni ya kubreed.
50,000.
Yeah.
Mbuzi.
Juu ni ya kubreed. Wacha kusema 50,000. Kondoo hata unanunua 100.
Gani hiyo ya 100? Ai, we, kondoo 100,000, my friend. Mbuzi 50,000.
Ndio hiyo.
Aya, hii ndio 100,000 sasa hii.
Sasa kuna rafiki yangu mwenye hapa anatubreedia. Anaitwa Wagetu. Anajiita TikTok, anajiita Amagodopas. Na kike mmoja namuuzanga 25.
1000.
25,000 unakuja akiwa na mimba. Akikuja akimiscarriage unarudisha na kupea ingine. Na unaweza zaliwa na mapacha pia. Hizo Dorper zake. Hata akiuza gali zinakuanga mzuri, ni zile za South Africa. Dorper ziko na nini mingi. Juu Wamasai wanajua kutafuta ile mbegu. Wanakuja wanaona sisi hatujajua kulisha. Wamasai wanatafuta mbegu mahali itatoka.
Hata kama wana import wata import. Wana import wanaleta hapa.
We.
Kwa sababu huyo ama Godopas, kondoo zake kuna zile hazitembei, ndume hazitembeangi, kuna ile chakula anazipea.
Na apart from mambo ya hizi mbuzi, zinakulanga wapi? Zinakunywanga maji wapi?
Zinakunywa maji huku pale chini kuna dam.
Dam.
Ya serikali. Hapa chini niko na dam.
Yako.
Hiyo ni private. Ni ya rafiki yetu.
Tunaweza enda huko?
Tunaweza enda.
Si tuende huko tukifanya story, tukitembea polepole tu. Iko na samaki?
Samaki ziko lakini saa hii huwezi kashika.
Oh. Acha tuende huko polepole. Cameraman, wewe tufuate tu. Na sasa mamu, kuna mkulima ako pale ndio anaanza, anataka kukua kama wewe, afanye vitu kubwa kubwa kama wewe. Unaweza mwambia aje?
Ukulima inataka mtu ako na bidii. Kitu ya kwanza umeona hapo tumetoka kwa mbuzi. Lazima nifagie after every one day. Nilifagia jana.
After every one day ufagie.
Yeah. Jana siku nilifagia, leo sikufagia.
Sasa
kesho lazima nifagie kwa sababu ya ile kiroboto. Watoto kukiwa na kiroboto wanakufa.
Wanakufa.
Na inafika wakati wakishikwa nazo, kama wakati wa kiangazi zinakuanga mingi hizo fleas.
Sasa hii ni mbolea yake Na sasa umeweka hapo transfer kwa shamba?
inabidi hii ni mbolea. Hii siipeleki kwa shamba. Hii nauza, hii ni pesa.
Hii ni pesa.
Yeah.
Kwa hivyo mwenye anataka kununua mbolea anaweza, si umwapie namba yako ya simu ya mkulima?
Namba yangu Ya simu ni 0797 77 30 98.
Yeah.
Yeah.
So
na deal na mwenye anataka mbolea, si brokers. Kwa sababu Broker anakuja anakwambia 7,000, namwambia no.
Direct. Hiyo ni trailer mzima sasa.
Eti.
Sasa ukiuza
Na wakienda kuuza watauza 20,000. Hizo 20.
Wewe unataka mwenye anataka direct.
Nataka mimi na deal na mkulima mwenyewe. Yeah.
Si broker katikati.
Si Broker kwa kazi. Nataka mwenye shamba.
Okay.
Kwa sababu kuna watu walikuwa wameniulizia mbolea na huko Kisukioni waeke kwa kahawa. Nikamwambia abidi angoje. Kuna jamaa mwingine mzee rafiki yangu anaitwa Kimani. Alikuwa hapa jana kuangalia mbolea akapata haijaiva. Nikamwambia atulie.
Kwa hivyo Venye kwa hivyo inangojewa pia itaiva.
Itaiva kwa sababu nilikuwa natoa ikiwa ile matope. Si nimekwambia hiyo zizi kulikuwa matope.
Kwa hivyo sasa hii lazima iachane kidogo.
Iachane na venye ninafagia ninafunika ndio ichomeke. Ikuwe ready.
Si mbali sana.
Si mbali. Ikuwe ready kupeleka ni hapa tu.
Oh, hapa.
Ikuwe ready kupeleka kwa shamba.
We, sasa tunaenda kuonyeshwa mahali damu iko. Na mama amefanya kazi mzuri. Mnaona hata boma yake amefence na perimeter wall.
Wezi wametuletea noma.
Ya, kuna wezi?
Huku? Hujasikia vile wezi wanakuanga, vile Tala wamesumbua watu.
Kwa hivyo wanajificha huku.
Wezi wanakuanga.
Sasa huku mostly wanaiba nini?
Ng'ombe. Ng'ombe na wanachinja.
Kwa hivyo sasa wanaingia kama hapo kwako.
Haya, umeona huyo shosho alikuwa hapo. Kuna mbuzi zake ziliibiwa na zikaenda. Ikabaki moja. Moja ilikuwa na mimba na tutoto tuwili. Sasa ikazaa sasa, at least ako na kitu kwa boma.
Na niko na swali. Venye nimekuja hapa, hii barabara yenu sijui inaitwa aje hii barabara yenye ina connect 46 na sijui inaitwa aje.
Misuuni inaenda mpaka Matuma Mwitu. Inaenda mpaka huko Old
Oldonyo Sabuk. Hiyo barabara haipitiki. Haipitiki.
Mzee huku wamelala. Na hii ndio ilikuwa ikuwe bypass ya kuconnect mpaka Thika Road. Sijui nini iliendelea.
Na mbona, hebu niulize, serikali haijatoa tingatinga ya kukata barabara ama nini yenye inaendelea?
Ilikatwa, lakini kuna mahali inafikia unapata kuna kwingine hawajaacha drainage poa. So unaona drainage ikiwa sio mbaya, kama mahali umepita pale katikati, maji iliharibu sana hapa.
Hapo hata pikipiki kupita ni shida.
Kwanza wakati wa mvua ilibidi utoke kwa gari ama kwa pikipiki utembee.
Sasa hii ndio damu naona hapa, si ndio? Wow, hebu waonyesha hapo ka environment.
Huku hakukuwa hivi, kulikuwa kumekauka, lakini Mungu ni nani?
Mungu ni nani? By the way, naona hata nyasi iko sawa, malisho iko sawa. Na watu wa huku ni kama wako na pesa. Sijaona mtu amejenga kanyumba kako hivi hivi bana.
Si pesa, ni kung'ang'ana.
Ni kung'ang'ana.
Ni kung'ang'ana. Unaenda, unaenda unatafuta, unakuja unaweka.
Na Cameraman uchunge mwiba bana. Huku mwiba naona ziko mingi sana.
Unaenda Unatafuta, unakuja unang'ang'ana.
Unang'ang'ana. Wow.
Huku kumekuwa.
Na niulize hapa, kila mtu analishanga kwake ama ukilisha mahali popote hakuna shida?
Huku ni maplots vile unaona. So wakati watu wataanza sasa, tunang'ang'ana.
By the time 10, 15 years to come kutakuwa kumejengwa jengwa. So it's better utafute pesa saa hii.
Sasa
vile hakujajengwa.
Sasa hapa ndio
unaona pale kwa mlima, sijui umeona hapo ni Hiyo ni ile shamba inakuanga ikiwa na mzozo.
KBC. Kuna mlima iko pale.
Sijui kama ushaisikia. Kuna vile watu wanatakanga na serikali pia. Lakini mimi naweza omba ikuwe ya serikali kwa sababu hapa hatuna secondary iko karibu na hatuna universities na hatuna hospitali. Naweza omba sana hiyo shamba ikuwe ya serikali.
Hizi ndege zinaitwa aje zile?
Oh, wow.
Cameraman, hebu wazoomie hizo ndege wazione zinaitwa aje?
Nasikia huku zikiitwa mawauwau.
Mawauwau. Wow. We, mnaona hii ndio damu yenye wanategemea hapa hivi. Na for example, sasa hii serikali ikiamua kuwatengenezea hii damu ikuwe kubwa, nyinyi kama wanakijiji ama watu wenye wako hapa surrounding, mnaweza kubali?
Hii ni private, lakini kuna ile ya serikali pale chini. Hiyo tunaweza kubali. Ile iko pale chini, kuna mahali iliachiwa katikati na serikali walikuwa wanaendelea kututengenezea. So wakitengeneza ikuwe na shimo deep, itakuwa better.
Wachimbe hapa ikuwe deep.
Wachimbe ikuwe deep. Maji na itolewe nini? Hiyo mud.
Hiyo matope,
ikitolewa hiyo matope matope, inakuwa sawa.
Wow, wow, wow. Hey, ma'am, I'm proud of you. Umefanya kazi mzuri sana. Kazi nayo umefanya.
Ni neema, nilianzia tu na ng'ombe mmoja. Ni mimi nilikuwa najilishia.
Na nikuulize, mbona wewe uliprefer ukulima badala ya kuenda kuandikwa kazi na mtu?
Niliprefer ukulima kwa sababu nilikuwa nimeolewa that time, ilikuwa 2019. Nikaona mzee huo, nilipata mzee akiwa amejipanga juu alikuwa analisha kuku. Mi nikaona nimetoka huko Mtito Andei, unajua vile kuliko.
Najua kumekauka. Huko ndio
huko kumekauka. Na baba yangu na mama yangu alikuwa analisha. Na mimi nilikuwa nalisha nikiwa msichana. So mi akakuja nikamwambia, badala ya kuniacha hapa nikiwa peke yangu, sina mtoto, umeenda kazi, nitafutie nini? Ng'ombe. Nianze ini keep busy. Nilikuwa nalisha. Akanunua moja ilikuwa na mtoto, ilikuwa nyeusi. Nilikuwa naita Kashosho, sitasahau. Hiyo ndio ilianzia hii boma. Nikalisha, nikalisha, akapata pesa akanunua. Wakafika nane. Nilikuwa nalisha hao ng'ombe. Ninawalisha. Inafika kama nilikuwa nikapata mimba. Nikienda clinic, naacha nimefungia, nakimbia Tala, narudi, nakuja nafungulia ng'ombe wangu. Hapa saa hiyo maji haikuwa mzuri. Nilikuwa naenda kupea ng'ombe maji kwa Isaya Osugo mwenye aliaga, alikuwa wa prisons. Huko ndiko nilikuwa napea maji. Tukang'ang'ana, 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 mimba yangu bado nalea. Ikafika mwezi wa 11. Nikaona sasa nimeanza kushindwa. Saa hiyo kuna rafiki yetu pale, ng'ombe zikaibiwa. Wakati ziliibiwa na zangu zimeanza kufika 15. Hai, ni wale walikuwa wamenona, nikaondoa, nikanunua kondoo na nikaandika mfanyikazi. Hiyo ndio story ilianza hivyo sasa.
Ya ukulima Na kuku mliacha kuku, mambo ya kuku?
sasa. Ya ukulima ilianza hivyo. Kuku tulikuwa nazo karibu 200. Ukirusha hivi mahindi, zimeshaisha. Nimefanya hata kanga nimelisha. Bata mzinga pia nimelisha. Goose nimeanza ni iko, lakini nilikuwa nimeanza kuiacha kuilisha kwa sababu huo wakati wa kiangazi inakuja inanichafulia maji ya mbuzi. Maji ni
pesa. Ni pesa.
Nikabaki, nikaona zile zingine tukakula, nikabakisha wawili. Sasa mmoja amelalia. Na goose mmoja ni 5,000.
5,000?
Eh.
Ai, ai, ai. Wenye kwa hii video, ukulima ni pesa. Ukulima ni pesa. Imagine sasa uko na ng'ombe 100 na kuna mahali umeshikana ama mahali uko na kitu inahitaji pesa. Na ng'ombe moja, sasa hii ng'ombe moja ile mzima pesa umesema ni pesa ngapi?
So ile ng'ombe mzuri ya nyama utanunuliwa pesa mzuri.
Kama ngapi hivi?
Tuseme 80, 70s, 90.
Hiyo ni ndume sasa.
Hiyo ni kike. Sijafika ndume. Ndume unaweza pata hata na 150. Inategemea, si unajua wanakuja wanaangalia una kilo ngapi, wana assess. So wakiona ni kilo ngapi, wana estimate pesa ngapi, Wana multiply. So unapata pesa yako.
Oh, just imagine
Si unajua kilo saa hii imefika ni 750 ama ni 8?
Seven, iko na 800. Ina depend unanunua wapi pia. Huko Nairobi kuna ukiingia wengine 1000.
Haya, sasa hizo za 1000 wanauza, wale wanauza na pia 500 wananunuanga mizoga.
Na wanakuja kutuuzia huko.
Mnauziwa huko.
Wow. Hebu imagine unataka 1 million. Na out of 1 million uko na ndume wako 10. Kila ndume ukipewa 100,000 moja, au ni 10, umeuza milioni 1 uko nayo kwa mfuko. Hiyo ndio uzuri wa kufanya, wa kukuwa wewe ni mkulima. Na just imagine mama ametuambia mbuzi moja ile ndume inauzwa, umesema 50,000.
30, 40,
50,000, 40, ina depend na size na umri na Kondoo 100,000, kondoo.
breed. South African Dorper.
Dorper. Alafu sasa nasikianga ati ukilisha.
Unajua ndume ndio inategemewa kwa shamba. Ndume.
Na mbona, hebu nikuulize, unasema ndume.
Unajua ndume. Tuseme ukuwa na kikondoo kienyeji na ubreed na huyo wa South African Dorper, ataanza kuleta breed mzuri. So ukienda hivi ukivunja vunja, inaleta kitu mzuri.
Na hebu niulize, na si nasikianga ukilisha kondoo wengi, for example ukienda kulisha, wanafanya shamba yako ikue ni kama ka desert fulani hivi juu wanang'oa, kama ni nyasi kama hii, wanakula hadi wanang'oa mizizi, inakuwa haiwezi mea tena.
Si hapa walikuwa wamekula ikaisha na si imemea? Si iko?
Kwa hivyo hiyo ni propaganda.
Hizo ni propaganda hizo. Kwa sababu hapa hakukuwa na kitu na nyasi ndio hii.
Sasa nataka uadvise wakulima wenzako.
Lazima mtu ajitume kwa sababu hizo ng'ombe lazima uspray.
Safari ngapi kwa wiki ama safari ngapi kwa mwezi?
Mara moja kwa wiki. Lakini wakati kulikuwa na mvua, twice per week. So wangu napiganga dawa Friday. Ndio maana unasikia sauti yangu imeenda hivyo.
Juu ya dawa.
Juu ya dawa. Leo nilikuwa na spray. Na ni mimi najipigia.
Wewe ndio unajifanyia?
Mimi najifanyia.
Si mfanyikazi?
Nafanyiwa, nasaidiwa na huyo Mmasai. Unajua Wamasai wanajua hii story ya ng'ombe sana.
Ya mambo ya mang'ombe.
So mimi na Masai tunapiga dawa. Mimi nabeba hiyo sprayer. Najikinga vizuri, navaa mask.
Bomba.
So najipigia ng'ombe zangu dawa. Kuna miaka ilikuwa hapo nyuma. Nilikuwa na wafanyikazi tu. Mimi sikuwa nimeelewa mambo ya kupiga dawa. Wakati kunanyesha matope inakuwa tunaogopa. Wakati kulikuwa kunanyesha, tulizipiga dawa. Unatoka hapo ukikaa ng'ombe yenyewe matope. Matope. Unatoka hapo ukinuka, yaani, ukinuka kama ng'ombe, hata mtu hawezi kukaribia.
ng'ombe yenyewe
Tukapiga dawa kwa sababu ikiumwa na kupe, inashikwa na ECF.
ECF.
Magonjwa mingi ya ng'ombe inapitia kwa kupe. Kupe mgeni. So ukipiga dawa, si unaona afadhali kununua dawa ya 1,000 kuliko kupoteza ng'ombe ya 100,000.
Wow.
Ama heri uuze ng'ombe moja, ununue dawa, ukinge hawa ng'ombe wengine.
Kweli.
Kwa sababu kuna ile dawa ya ngozi inaitwa Ivomec. Pia hiyo inasaidia minyoo, na inasaidia ngozi inakuwa mzuri, na pia haiwezi umwa na hizo ticks. Na pia kitu ingine, unajua tuko na marafiki wa Masai, unawauliza wanakuelezea. Saa hii hawana nini sana.
Hawana maringo.
Hawana maringo, wanakuelezea. Anakuambia, tuko na rafiki yetu anaitwa Maya. Na huyo ni mfugaji. Ako na ng'ombe 1,000.
Ai! Mahali pamoja ama
mahali moja? Ai! Kuna zile zilikuwa Alikuwa Mwalimu Farm, sasa alihamisha kwa side za Kitengela.
Ako hii area?
Huyo ni rafiki yetu. Alituambia, na siku yenye wao wanapea dawa ya minyoo, ng'ombe hufai kuipeleka malishoni mara hiyo hiyo. Pea ng'ombe dawa asubuhi, zipeleke malishoni saa 6. After.
Kwa hivyo ni kama tu binadamu venye unaambiwangwa ukiamuka kunywa dawa before ukunywe kitu chochote.
Lakini hapo wanakaa mpaka saa 6 ndio minyoo ikunywe hiyo dawa. Wahare vizuri, tumbo ipungue, ndio wapate mwili mzuri. Akatuambia, "Rafiki, ng'ombe zako pea dawa ya minyoo. Dunga dawa ile ya ngozi. Utaona ng'ombe wakianza kunona."
Kunona.
Sasa tukafanya hivyo. Kupiga dawa unapiga. Tukapiga dawa sisi juu huo wakati mwingine Nilikuwa nakufiwa na ng'ombe.
Na ng'ombe kila wakati.
Kila msimu wa mvua lazima tungekufiwa na ng'ombe kama nne na zimebeba mimba. Hizo ni ng'ombe nane. Ai, nikasema hapana. Heri hata watu wakikuja waniambie, "Ah, mwanamke hawezi fanya hiyo kazi." Hai, hapana, siwezi beba. Lakini mimi nitabeba.
Alafu mamu, hebu nikuulize. Sasa ukiambiwa kazi ni hii ya mtu akwambie 100,000 na hii kwa mwezi, uende akuandike kazi, uachane na mambo ya ukulima, unaweza kubali?
Siwezi.
Kwa nini?
Si nimejiajiri? Silipi fare.
Haulipi nyumba.
Silipi nyumba. Kazi inakuwa na vitu mingi sana. Utaenda kazi, fitina ndio hizo. Heri hapa kwangu. Heri nifanye kazi kama punda.
Wow.
Nikiingia nifagie. Mbolea niweke. At long last, hiyo pesa itakuwa ya nani?
Ni yako pia.
Nikijipigia ng'ombe wangu dawa wakose kufa wazaane, faida ni kwa nani?
Ni kwako.
Haya, na pia sio rahisi ukulima. Wakati wa kiangazi zitakuwa zinataka kula chakula. So hiyo mbolea itaweza, unajua, kwa wakati wa kiangazi nilikuwa nalipa 18,000 per month. Maji peke yake. Ya ng'ombe peke yake. Hakuna mbuzi na hakuna ndama.
Hiyo ni kununua na roli sasa.
Nilikuwa nazipeleka kwa nini? Inaitwa aje, borehole. Inaweka, sijui kama umeona hizo tanki zimekatwa. Hizo ndizo nilipeleka huko. Na chakula sasa asubuhi, kila asubuhi nawatoa hapa. Nawaekea hiyo chakula umeona.
Oh, wote, ng'ombe zote?
Ng'ombe zote.
Kila asubuhi?
Kila asubuhi.
Kukiwa na kiangazi ama hata saa hii?
Hata saa hii. Saa hii unapea kwa sababu ya nini? Kumeanza kuwa na baridi. So So hawataanza kunywa maji vizuri.
lazima wakuwe na joto.
Wakikula hii unga, watakuwa na kiu sana. Inakaa ukikula njugu. Ukikula njugu si utahitaji maji sana?
Wow. Sasa tuko hapa tunataka tungojee ng'ombe zikuje, sijui zimefika bado ama ziko wapi. Maybe uconfirm Masai ako wapi. Mpigie simu usikie Masai amefika wapi. Ama ashaingia tukiwa huko nje.
Ah, hazijaingia.
Oh. Wow. So, wewe mwenye unaangalia hii video, umesoma nini kuhusu ukulima? Unaona mama amejikaza, yeye alikataa kuja kufanya kazi Nairobi. Yeye saa hii amesema hata 100,000 haezi kubali kuchukua. Na mnaona hapa ni Wametu Production ama Wametu Show, na mwenye niko naye anaitwa
Hebu harakisha.
Media. Ndio tunafanya kazi na yeye hapa, ndio ako nyuma ya cameras. Uende pale YouTube yake, uende ufanye 1 2 3, usubscribe, umfollow katika platform zake zote za mtandao, na Mungu atakubless mazee. So, wacha tungojee ng'ombe zifike, tuwaonyeshe. Mam, tukimalizia hii video, ni nini unaweza kuwa umesahau ulikuwa utuonyeshe, ama nini ulikuwa umeplan kuambia watu leo?
Leo nilikuwa nimeplan kuambia mwenye ako na mifugo zake ameweka mahali. Unajua kuna wale wadosi wameachia wafanyikazi. Kama ni vizuri unajiavail, unafika kwa shamba yako, unajionea ng'ombe zako. Ile siku ya kupiga dawa, hakikisha uko pale.
Kwa hivyo kuna dawa inaweza pigwa wote wakufe?
Hapana, ukipea mfanyikazi hatapiga yote. Anaweza weka ile kipimo haifai. Na dawa pia sijawaambia. Dip lazima uchange. Unapiga Ventcular, Dominix, ziko na majina mingi. So usipige moja kwa sababu hata pia ugonjwa ukikunywia dawa fulani, Inazoea.
itazoea. Wow. Mtoto. Ndio maana yake iko na haraka hivyo. Mamu uko na ng'ombe mingi. Mamu ako na ng'ombe hapa. Mnaona hizo ng'ombe nyinyi? Yeah? Mnaona hizo ng'ombe nyinyi? My friend. Na mbona zote ni brown?
Hiyo ni rangi ya pesa. Red Masai.
Hii ndio rangi ya pesa hii.
Red Masai. Hiyo ni, unajua red ndio ya Wamasai. Hiyo ukiiona kwa soko ni rangi ya pesa. Ukienda hapo jua hiyo ni bei.
Mi nataka unionyeshe baba ya wale watoto.
Kuna sister yao, ndio huyu mkubwa mwenye anakaa black black.
Huyu ndio sister ya hao watoto.
Huyo ni sister ya hao watoto.
Na yeye ako na mimba ama?
Na ako na wasichana wake pia wawili. Kuna huyu ni mmoja ni wake. Na kuna mwingine pia.
Wow. Kwa hivyo hapo huwezi niuzia ng'ombe?
Kwa saa hii? Saa hii wenye wamebaki, siuzi kwa sababu nataka, unaweza uza, upate umeacha mashosho. Kuna huyu ndio anakuja kuachiwa sasa kubreed.
Huyu, huyu, huyu.
Huyo kandume sasa.
Aka kako, aka ule ako huko ile ng'ambo ingine.
ule ako
Sasa nataka huyo ule mkubwa ndio baba ya wale watoto.
Wacha akikuja atakuja mahali niko.
Wow. We. Masai, yero supa. Nanoi. Ndiye huyo.
Anaogopa ni kama
Kioo, umeandika kioo. Huyu ndiye baba ya wale watoto watatu sasa huyu.
Juu mko wengi kama
Huyu ndiye baba yao sasa huyu. He. Chunga isipitie katikati yenu. Congratulations. Watokeni yeye isipita na huyu cameraman wangu nyinyi.
Aya, chuma chuma.
Om. We. Hiyo ni mnyama kweli kweli.
Haya.
Hey, mamu, hey, ng'ombe uko nazo mingi.
Ndio huyo Masai sasa.
Masai, hebu nisalimie. Uko aje? Congratulations. Juu hii kazi yote sasa ingekuwa si wewe, hizi ng'ombe sasa hazingekuwa zinakula hivi. Exactly. Mam, unajua watu wengi hawatambuangi wafanyikazi wao wa nyumbani. Si ni kweli?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Watu wengine wanawachia wafanyikazi Njaa.
njaa.
Alafu kuna mwingine ya huyu. Haya, hero.
Huyu ndiye alikuwa analisha ndio zizae hivyo.
Huyu ndiye alikuwa analisha. Wewe ulifanyia hiyo ng'ombe nini izae watoto watatu? Hakuna. Hii Masai wa. Kulisha vizuri. Kwa hiyo mnalisha mkiwa wawili.
Huyu ndiye alikuwa analisha. Nikatafuta huyu Masai sasa.
Sasa wewe huko ako kwa boma huko.
Huyu ako kwa boma.
Oh, na kuna ule jamaa yule.
Huyo ni wa mbuzi.
Ule ni Masai pia?
Huyo ni Mkamba.
Oh, ukabawe. Bro, mambo vipi? Huyu ni Mkamba wapi? Umira?
Koloso. Kentraco.
Kentraco. Oh, hebu tufuateni ng'ombe waende kwa boma huko. He. We. Na majirani wako ni wazuri sana. Wako na roho mzuri. Na hii maziwa ni tamu wewe.
Huku wafanyikazi wanakula, tuna hiyo sufuria umeona, tunakula si wote.
Oh, mnakula pamoja ile ugali.
Tunapika pamoja.
Wow.
Wakikula nyama, tunakula nyama. Tukikula maziwa, wanakula
maziwa. Wow, that's nice. That is good. Juu kuna wale watu, wewe unakula nyama, mfanyikazi anakula sukuma.
Hiyo haifai. Sasa huyu ameleta kichwa kwa sababu mlikuwa wengi.
Sasa kuna mtu ako pale anataka mbegu ya hii ng'ombe. Unaweza kubali akujie?
Siwezi kujia, ni alete ng'ombe wake. Sasa akileta ng'ombe wake atanipea pesa.
Kwa hivyo hiyo unaweza fanya hiyo biashara?
Hiyo naweza fanya.
Na si umpe namba ya simu?
Namba ya simu ni 07 97 77 30 98.
98. Mnaona, hebu acha sasa tuende tuone.
Na si eti abebe apeleke kwake. Sijui kwake security iko aje. Inaweza enda iibiwe. Na unaona hii ni karibu 300,000.
Hii ni 300,000 hii. Hii ni gari bana. Si kuna gari ya second hand ya 300,000, si ni kweli? Hizi ni pikipiki tatu. Hebu acha tuone sasa mahali zinalala. Azi, si kadogo. Mama ya watoto ndio huyo. Watoto watatu. Watoto ni hao wamelala hapo, wengine wananyonya nyonya. Ule mwingine ni huyu hapa, cameraman, najua unamtafuta. Pia huyu jamaa ako na TV yake, hiyo jina mnaona imeandikwa nyuma ya nini yake, anaitwa
Andy Raven Media.
Hiyo ndio TV yake. So mnaona hizo ndio ng'ombe, baba ya watoto ndiye huyo. Mama amefanya kazi ingine hapa. Congratulations. Congratulations. We. Oh, huyu ako na, huyu ni mtoto ni wake, si ndio? Ndio manake.
Unaona hawezi kunyonyea huko malishoni. So akifika juu amepumzika.
Oh, kwa hivyo haiwezi nyonyeshea huko? We. Mama umefanya kazi. Me, what I can tell you, it is a big congratulations.
Thank you.
Ukiwa na bwana yako na watoto wako. Hakuna kitu ingine naweza mwambia, si ni kweli? Na pia nimwambia ni asante kwa kutukubalia kukuja kuchukua video huku tuonyeshe watu chenye anafanya.
content
Na pia unajua ulituamini ukatutumia ng'ombe wako nini, sijui. We. We, cameraman, unaweza sema nini? Ama uko na swali?
We? Mzuri sana. Mavi ya kuku ni chakula. Sasa hii ndio mavi ya kuku.
Hii ndio mavi ya kuku hii.
Kumbe ni ile tu unaokota pale kwa nyumba.
Lakini ni hizi kuku za grade.
Oh, si ati kuku yoyote.
Si yoyote, kwa sababu kuna wale wanaweka sawdust. Na hiyo sawdust inaweza kuwa na misumari. Ng'ombe akikula, si itakuwa mbaya kwa afya yake.
Lakini si unafanya inaitangwaje? Inspection.
Unasanifu. Saa kwa hii kumwaga yote itakuwa kazi mingi. So heri uende kwa muhindi, lakini wao walikuwa wanajua kitambo ni mbolea ya shamba.
Mimi unajua sasa nashangaa ukiniambia ati mavi ya kuku.
Walikuwa wanajua ni mbolea ya shamba.
Ati mavi ya kuku ni chakula ya ng'ombe.
Lakini hata uende uangalie kazi ya Usearch Google, hii yote, hii yote.
Sasa hii yote ni mavi hii. Ni mavi hii.
Inakuanga imejaa hapa.
Ai, ai.
So nawekeanga gunia. Hata siweki mingi.
Lakini Usiseme ati ni mavi ya kuku, uende ukachukue mavi ya kuku ile ya kienyeji.
Hiyo haina kitu.
Haina kitu. Hii ndio iko na kitu. Okay, sawa.
Gunia moja wanauza 120.
120.
120 shillings.
Hii mzima hivi.
Hii moja hivi vile iko. Hivi ni 120.
Na hii inaweza kuliwa na ng'ombe ngapi?
Si nawaekea hao wangu wote, nawaekea gunia mbili asubuhi.
Asubuhi.
Wanakula wanamaliza.
Alafu unakamua?
Mimi huwa nakamua.
Maziwa unakamua lita ngapi?
Saa hii sikamui eti maziwa mingi. Nakamua maziwa kidogo.
Unaachia ndama.
Naachia ndama. Saa hii I need to fatten the calves. Ndio wanone, wakua haraka. Wakikua haraka ni pesa haraka.
Wow.
Kufatten.
Na alafu tunaweza ongea nao ama hawataki mambo ya kamera zetu?
Wacha waongee.
Ma'am, kujeni tuongee na nyinyi kidogo, mtuambie nyinyi ni akina nani?
Vile waliona hiyo story vile ilikuwa.
Sisi hatukuona story, lakini tutasema tu.
So utatuambia majina ni nani?
Mi naitwa Winifred Mutheu.
Kutoka wapi?
Kutoka Kangundo. Nikaolewa huku Koma.
Nasikianga Kangundo. Nasikianga wanawake wa Kangundo. Hebu nikuulize, nasikianga wanawake wa Kangundo wanachapanga wanaume.
Hapana, hapana, hizo ni propagandas.
Wameshakuwa wa kanisa sasa.
Sasa tushaokoka.
Tuko huku kwa ma'am. Ametuonyesha venye anafanya ukulima. Pia unafanya ukulima?
Mi nafanya ukulima. Napanda mahindi. Nalisha ng'ombe, kondoo. Niko na ndova kama 20, watoto saba, ng'ombe kama 10. Naomi nikikuja huku ndio nilimpata. Akanionyesha ukulima. Na mimi nikashikilia hapo.
Wow, congratulations for your good work.
Thank you.
Yeah. Kwa sasa unaweza mwambia nini?
Nasema thank you. Nikikuja huku, mzee wake ni relative wangu, ni kama uncle yangu. Nikakuja wakati wa kwanza akanipea maziwa, nikashukuru.
Ai, maziwa.
Asante.
Hebu tupewe maziwa iko.
Bila pesa.
Karibu mwaka mzima. Ndio nilikuwa nimejifungua, akanipea maziwa. Nilikuwa
Ulikuwa unalipa ama ulikuwa hulipi?
Sikuwa nalipa.
Free.
Nilikuwa nakuja free of charge. Nikakunywa maziwa yake hiyo miezi yote, nikakuja nikaona ukulima. Na mimi nikasema venye Naomi amenionyesha, na mimi nitatia nguvu.
Yeah.
Nikatia nguvu. Kaanza kulisha hata mimi. Asanti, nashukuru Naomi na babangu Isaia.
Karibu.
Nashukuru sana.
Wow. Na kuna wenye wanatuangalia kwa hii video.
Enda huko.
Unaweza waambia nini?
Mimi nawaambia ukulima. Ukulima ni kitu inaitangwa important. Unajua, mi si ati nishalima.
Ama kulisha.
Wakati wangu wa kwanza, ama kulisha. Mi nilikuwa nimetoka Nairobi, nikakuja huku, nikaanza kufuga wanyama. Na sikuwa najua, nikaibiwa.
Ukaibiwa. Akaibiwa.
Uliibiwa?
Huyu ndio sasa aliibiwa zake, nikauza zangu.
Ngapi?
20.
Cows.
Kondoo 20, na itu tudogo tulikuwa kama 10. Hizo ni almost 30 ndio tulikuwa tumezaliwa.
We, we.
Mimi nikasema, "Ee Mungu, kikombe na kipite." Nikajikaza, nikaongeza zingine, saa hii niko na zingine.
Wow, congratulations.
Nikaanza, niko na ukulima, nalima mahindi, nalima maharagwe, nalima kila kitu. Naomi.
Kwa hivyo, hebu nikuulize ma'am. Sasa ukiambiwa uchague ukulima Na kuenda kufanya kazi Nairobi, upewe 100,000, unaweza chukua gani?
Ah, sitaki. Sitaki kupewa hiyo 1,000. Hiyo ipewe mtu mwingine.
Nasema 100,000 kwa mwezi.
Ah, sitaki.
Kwa nini?
Sasa unajua kwa nini? Mimi pale kwangu najua nafanya hii, hii inanipea hii na ile, na najua nikitoka nje zikishaenda kulishwa, nitaangalia majukumu ya nyumba yangu. Nitafagia kwa kuku, kwa ng'ombe, kwa kila mahali penye hiyo kitu inalishwa. Na nitajua kwa hii ni tukiweka mahesabu. Hiyo Hiyo pesa mnanipea, hapana, sitaki kuandikwa tena.
Mbolea unauza.
Wacha nikuwe mkulima na Mungu anijalie.
Hebu niulize, sasa we ni mkulima wa mahindi nini, apart from vitu kama hizo, sasa pesa ya ile daily usage unatoanga wapi?
Daily usage? Kuna huwezi kaa eti kuna hustle zile tuna hustle huko.
Kuna vibarua.
Kuna vibarua, kuna nini. Lakini sifanyi vibarua, nashukuru Mungu. Mzae kwa ile anafanya, naleta kwa table, tunakula. Kesho nikiamka kunaweza kuwa twende kwa shamba tulime. Mahindi ni 3 months. Una harvest gunia kama 30 ama 20. Unaweka kwa garage. Kwa nini?
Kwa garage.
Kwa garage. Ukiweka hapo kwa garage, si utakuwa unatoa kidogo, unasiaga ndoo moja.
Unauza ingine, unanunua mafuta.
Unanunua mafuta, mboga iko kwa shamba. Huku hakuna kitu eti unaweza sema eti
huku hata courgette zinamea. Cabbage zinamea. Kitunguu Inamea.
Zenyewe tu.
Si unapanda?
Oh.
Sukuma, spinach, umeweka kama hii kitu yote unaweza weka spinach, unaweka tu divide. Hii ni sukuma, hiyo ni spinach, ile ni nini, ni kunde. Sasa utauliza nini? Mafuta tu ya kupika. Hiyo mafuta ya kupika mzae ashakuletea.
Sasa kuna wasichana wako pale Nairobi. Wanasema wao hawawezi enda waolewe, wakae kwa nyumbani kama hapa. Wao wanataka tu mambo ya maisha ya wapi? Maisha ya Nairobi. Achana na mambo ya katuni kwanza wewe.
Enda kwanza ukae.
Wewe achana na katuni kwanza. Wanataka tu maisha ya Nairobi. Unaweza waambia nini ama unaweza waadvise aje?
Mimi naweza waadvise hivi. Kama umepata mahali na umepata mahali ukue tu mzae anakuambia twende kwa shamba tulime, tufanye hivi, tufanye hivi, we kubali. Ile pesa ya Nairobi haiwezi tosha. Haitoshi hata kidogo.
Hutaishi Nairobi milele.
Hauwezi ishi. Mimi nilikuwa naishi huko na nilikuwa miaka mingi huko.
Si ulikuwa mwalimu?
Uliishi Nairobi miaka ngapi?
Nimeishi kutoka 2007, sababu 2004. Hata 2004 ndio nilizaa first born wangu. Na first born wangu saa hii ako NYS, ashamaliza, amegraduate, ameenda penye alienda. Sasa hebu hesabu hizo miaka nilikuwa huko, sasa hiyo 18, 19 huko, hiyo duration. Si unaona ni miaka mingi, Nimetoka tu juzi.
Mingi. Yeah.
Yeah.
Wow. Mumesikia? Hao ni wakaazi, maneighbors wa mamu ya jina ndio sikumbuki.
Naomi.
Naomi. Wao ni majirani wa Naomi na tunaona tuko na shosho. Shosho, tunaweza ongea na wewe kidogo?
Ila nimesha retire kufanya hiyo kazi.
Shosho yeye amesema ameretire, kazi yake ni kukaa tu chini.
Lakini nalimanga hata kama mimi.
Huyu ndio Shosho ndio ametujua, tumejua kwake
Shosho, unalima?
Kwanza Naomi ni kama mtoto wangu.
kuhama.
Kwa shosho ni wapi?
Kwa shosho ni huko Kwenye nimelima pia.
Hapa tu karibu.
By the way, shosho, majina ni nani?
Naitwa Mary Musyoka. Kwanza wakati Naomi aliingia akiwa kasichana, hakukuwa na ng'ombe, ni mimi nilikuwa nampea maziwa tu. Na saa hii sasa ye, kwanza kwa sababu ni hata nilikuwa na ng'ombe na waizi wakaniingilia, nikafungua, nikaanza kulisha kamoja kamoja, tuwili. Saa hii ndio ananipea maziwa.
Oh, saa hii una ng'ombe, shosho?
Niko na tung'ombe tuwili,
Haijazaa. Moja nilimpea ya breeding. Kuna moja Nilimuuzia.
Ulimpea ng'ombe?
Ni kama kumpea kwa sababu sikumuuzia kama wale wengine.
Walichukua ng'ombe zangu.
Walichukua ngapi?
Kwanza safari ya kwanza ni kama walichukua nne, tano.
Yote.
Yote.
Yote ikaenda.
Mbuzi ikaenda yote karibu 50, safari ya kwanza, ya pili. Mi hata nikachoka. Saa hii nalima kidogo. Si watoto ndio wanalima sasa. Saa hii mimi
ni kukaa chini tu.
Si kukaa. Niko na shamba kiasi.
Unalima?
Nalima Eka 2 hivi.
mahindi na maharagwe.
Unalima nini na nini?
Nalima mahindi, maharagwe, mbaazi.
Na tumboga tu napanda panda.
Sasa hizo ndizo unategemea kukula nini, kusurvive nazo?
Kuku, kanga.
Kuku.
Uko na kuku?
Kanga.
Hata kanga niko na mingi sana.
Ngapi?
Niko na 20 hivi.
Na kuku nazo uko na ngapi hivi?
Kuku ni kama nimefungua niko na 10 hivi.
Oh, hizo sio mingi sana.
Si mingi.
So
na saa hii si nimelea. Nategemea watoto.
Na
saa hii sasa ni kufanya kafanya kakazi kidogo.
Sasa shosho, kuna wasichana wetu, hao kwako ni wasichana, si ndio? Na kuna wale wasichana wengine sasa wajukuu wako sasa wako huko Nairobi ama wenye wataona hii video. Unaweza waambia nini kukua na boma yako, kukua unakaa huku ushago ukae Nairobi, ama kukua na mifugo, hawa ni wale wanyama wa kulisha. Unaweza waambia nini hapa?
Naweza waambia, mtu akikuwa na boma ni kitu ya maana sana. Juu utakuwa na kila kitu, kama ni kuku, uko na kuku yako, uko na kang'ombe yako unakamua, uko na kambuzi unatoa kwa boma yako unakula. Vitu kama hiyo. Ukiwa na boma ni kitu mzuri sana. Nawaambia wakifanikiwa tu wawe wanaweza pata boma, watie bidii.
Na sasa kuna wale wanasemanga hawawezi ishi ushago. Ushago ni huku nyumbani. Wao wamezoea Nairobi. Unaweza waambia aje?
Unajua wakizoea Nairobi, maisha ya Nairobi ni ngumu kushinda huku. Kwanza huku ukizoea ya huku ushago, ndio tamu kushinda ya Nairobi.
Ai, shosho. Kweli? Sasa hebu nikuulize shosho. Maisha ya ushago ni tamu aje? Huko Nairobi?
Tamu juu Unatoa kila kitu, kama ni mahindi unatoa kwa shamba, maharagwe, maziwa unatoa kwa nyumba, Vitu kama hiyo.
unachemsha mahindi. maziwa mala, mayai.
Songa kidogo, wacha, songa. Alafu hebu nikuulize, unasema maisha ya Nairobi ya ushago ni tamu. Sisi huko Nairobi tunaenda tuna dance kwa klabu, tunakunywa kidogo.
Si unajua sasa huko. Sasa hiyo ni sherehe zingine. Lakini ile ukiwa uwe na sasa standard ile inafaa ukae. Uwe na hii na hii na hii. Kukaa ushago ndio kuzuri sana kushinda.
By the way, ndio shosho tumepatana hapa leo. Unajua sasa wewe sasa ndio unafaa utupee advice. Sisi kama kijana ama msichana, msichana anafaa aolewe akiwa na miaka ngapi hivi?
Unajua, akiwa na miaka 25. Unajua sasa mnasemanga akiwa na 20 ati ndio anakuwa, hapana. 25 kwenda hivi. Hiyo ndio miaka ya kuolewa, lakini hii ya chini ni miaka midogo sana. Huwezi kuwa na akili.
Na kijana anafaa aoe na miaka ngapi?
Ule tu anajilea tu. Tuseme for example, niko na wangu na walisoma. Walioa wakiwa na miaka 30.
30 years?
30 years.
Na nitalea lini na nitazeeka nikilea?
Si inalingana na mpango yako. Vile wewe unataka kukaa.
Kwa hivyo wenye wanaoa na 25, 26, hapo wanakosea?
Sisemi kama wanakosea. Inalingana na vile unataka kujipanga. Unajua kuna wengine wanataka kujipanga. Uwe na hii na hii, na kuna mwingine, yaani akifikia umri ya kuoa, anaoa direct.
Na hebu nikuulize mamu, msichana kuolewa akiwa na 35 years and above ni makosa?
Ni makosa juu anaanza kuzeeka.
Kwa hivyo, ai, ameanza kuzeeka? Aje sasa, kuzeeka kiaje?
Sasa unajua, hiyo miaka unafaa sasa ukizaa ukiwa kuanzia 25 uwe na nguvu ya kulea.
Ya kuzaa.
Ya kuzaa. Lakini unajua huwezi ukienda miaka 40, ukizaa ukiwa na miaka 40 unapungua nguvu kwa mwili.
Mnasikia? Wenye mnasema eti hamtaki kuzaa saa hii. Mnasikia? Huyu ni shosho anawa advice. Sio mimi. So, shosho, tumefurahia sana kuongea na wewe. Na tulikuwa tumetembelea mamu hapa.
Tuone ng'ombe yake huyo mwenye alizaa watoto watatu. Wewe unaweza sema aje ama unaweza mwambia aje kwa sababu ya ng'ombe yake?
Namwambia yu ni mtoto wangu, namwambia atie nguvu ya kulisha.
Ebu kuna kitu ingine, for example, watu wakiona vitu kama hizi, unajua ng'ombe kuzaa watoto watatu si kitu rahisi na si kitu Na sio rahisi kuipata.
Si kitu rahisi.
Kuna wenye wakiona vitu kama hizo zinafanyika wanaanza kusema boma iko na majini, iko na mashetani, vitu kama hizo. Unaweza waambia nini, shosho?
Sasa unajua watu wanasemanga, lakini kuna ile kubarikiwa ya Mungu. Huyu ni mtu amebarikiwa na Mungu. Yu mimi namjua, namuelewa. Hata ako na shamba ile analimanga, kwanza imezaa mahindi sana. Ako na shamba zimezaa mahindi sana.
Kwa hivyo ni mkulima Hodari.
Ni mkulima hatari. Hodari.
So
yu kuna shamba tulipakana. Na hiyo yake imezaa
kuliko yako.
Lakini yangu sijali. Yu mimi ni mzee tu.
Ameweka mbolea mingi ama?
Ni bidii ya kulimia.
Ni bidii ile ameweka. Unajua tu mimi ni kutumana.
Lakini yeye anajifanyia.
Enda ufanye. Saa zingine mwili unauma, nashindwa na kuenda kwa shamba. Na yeye anaamuka tu Ako kwa shamba.
ako kwa shamba. Oh, so unaweza mwambia nini? Unaweza muadvise aje aendelee kufanya nini?
Aya, aendelee kuweka bidii ya ukulima. Kulima ni kitu muhimu sana. Ndio iko na kila kitu.
Iko na pesa.
Na iko na pesa.
Ndio mnategemea huko Nairobi.
Okay. So mnasikia zile mboga tunakula huko Nairobi, Kanairo, sisi tunasemanga Kanairo. Zote zinatoka wapi huku? Kama ni maziwa, maziwa inatoka huku na magari.
Mmewekewa dawa huko. Huko mmeshawekewa dawa.
Na ile vitu tunakula huku. Unajua ni ile kitu unatoa kwa shamba unaweka hii mbolea ya ng'ombe.
Wacha.
Uweki fertilizer. Kama ni maziwa, hakuna chemical. Kama ni mboga, tunapanda na hii mbolea ya ng'ombe. Si unaona sasa tunakula kitu Kitu fresh fresh.
fresh fresh. Okay. Sasa shosho, tumeshukuru kuongea na Wa Mitu Show. Tulikuwa tumetembelea huku. Sasa tunangojea ng'ombe zikuje. Tuone zinatoshana aje, ziko aje, kitu kama hiyo. Unaona?
Unaangalia mpaka kama
So sisi tumesema ni asante kwa kutukaribisha huku. Na tulikuwa tumepewa maziwa. Maziwa yetu ilienda wapi? Tulikuwa tumepewa maziwa na cameraman wangu hapa. Cameraman, maziwa acha iletwe hapa tuikunywe. Maziwa iko hapa. Maziwa yetu iko hapa bwana. Acha tuonje. Wewe shika yako iko hapa wewe.
Na mimi niko na swali hapo.
Uliza.
Kama ng'ombe imezaa hizo ndama tatu, unakamua ama unaziachia?
Hiyo mi kwangu siwezi kubali kukamua. Naweza sema kukamua hapana. Ama wacha tuulize mwenyewe hapa. Wewe unaweza kubali kukamua ng'ombe iko na watoto watatu?
Hata Haitoshi. Nitatafuta ng'ombe zingine mbili juu nimenunua ile mnyonyi ya ng'ombe. Nikuwe nawakamulia, ninawapea. Lakini daktari wangu aliniambia nisiache ipoe, ninawapea ikiwa na hiyo joto ya kutoka pale kwa chuchu.
Wow. Lakini kuna watu wako hapa wanapenda maziwa zaidi, watakamua wakunywe.
Na ndama si itakonda na ikufe. Na itakuwa tu, itakuwa dwarf.
Tuseme for example, Tuseme for example uko na hiyo ng'ombe moja, si ndio?
Itakuwa dwarf.
Hiyo iko na hizo ndama tatu. Na una maziwa, una anything. Utaenda kununua maziwa?
Kuna maziwa ya ng'ombe ya inakaa unga. Kuna ili happen ng'ombe yangu moja ikazaa na ikakosa kunyonyesha mtoto. Nilienda nikanunua maziwa ya unga, unachukua kijiko moja unachanganya na 2 liters unaipea.
2 liters ya maji.
Ya maji ikiwa warm. Unaipea na hiyo maziwa.
Wow.
Inakuwa kama ile unga ya watu. Si unaona ile maziwa ya unga ilikuwa
ile ya kukoroga,
hiyo ya kukoroga. Kuna maziwa kama hiyo ya ndama. Ukienda kwa Agrovet,
Kwa hivyo, kama ile ya watoto.
Kama ya NAN, ni kama NAN. Kuna maziwa kama hiyo.
Wow. So mmesikia, hao ndio tulikuwa tunabonga na wao watuonyeshe wako na nini. Mnaona pia anafanya ukulima, unaona ako na kuku huko. Zile ni kuku.
Na sio hizo peke yake, kuna mingi.
Zile zingine I think zinakula kula huku.
Kula kula huku.
Na pia kuna umbwa.
Umbwa. Umefungia?
Twende tuzione hizo umbwa.
Uko na umbwa?
Ebu shikia cameraman ile maziwa asiangushe kamera.
Kaa huko, enda ufungwe na Mama Paulo.
Hebu tuone hizo umbwa. Inaweza kuwa ni zile umbwa kali.
Kuna German.
German Shepherd.
Na kuna Boerboel.
Eh?
Kuna nini? Kuna Rottweiler.
Rottweiler.
Boerboel waliniwekea sumu zikakufa.
Ndio wakuje kuiba. We. Security.
Sasa hiyo ndio security team.
Ndio hawa hapa. Ah, unataka kufungua hata tuuma.
Start Rocky. Huyo anaitwa Rocky. Come.
Rocky. Good boy. Rocky. Good boy. We. Umeona?
Huyo ni Rocky, ni mwanaume, Ni boy.
good boy. Ehe. Hebu funga. We. Mimi sitaki mchezo wa Ehe.
Toka hapo Kole. Hapa kuna Chelsea.
Chelsea. Aya, Chelsea. Wana Blues, hapa kuna umbwa yenu hapa. Huyo amekimbia ni huyo. Huyu ni kike, si ndio?
Eh.
Wow. Chelsea, Chelsea, Chelsea.
Na ako na Lucky.
Chelsea. Chelsea, Chelsea. Hey, huyu anaitwa Chelsea bana. Chelsea na ako na watoto.
Anaitwa Lucky yako. Haya, ndani.
Huyu ni Lucky.
Come in.
Come in.
In.
Come, come. Come Chelsea. Chelsea amehepa.
Come, Chelsea.
Come Chelsea, come. Come.
Haya, ingia. Hapa kuna Lily.
Hapa.
Eh.
Huyu ni Lily na Na Rooney.
Lily na Rooney.
Ai, Rooney ako wapi?
Rooney ni huyu.
Huyu.
Huyu ni Rooney.
Huyu ndiye Rooney.
Huyu ni Lily.
Huyu ni Lily. Haya, ya, ya. Anyway, wenye mnaona hii video mumesoma nini? Hebu tuendeni. We, we, we. Mamu, congratulations. Umejipanga. We umejipanga. Naona jamaa hapa sasa ametoka kulisha, amewekelea kaugali sana. Jamaa amewekelea kaugali.
Pia na wao unawaangalia. Usipowaangalia wataangalia ng'ombe.
Wataangalia ng'ombe. We, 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 mamu umefanya kazi mzuri sana. Kazi yenye umefanya. We, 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 we. Mam, sisi hatuna mengi, wacha tufikishe hii video hapa. Ng'ombe zikikuja, hizo tu video tuta record, tukaweke katikati ya hii ingine. So, for that, bye bye. Thank you for watching.